Nafikiri na wakati wenyewe ndo huu, tusichelewe.
Basi sawa. Mimi nilikuwa naomba tuende na pikipiki yangu pale.
Poa.
Mungu mkubwa. Panda. Shemeji mwaje?
Ah, shonge.
Nadhani chombo umekiona. Chombo ni kipya kabisa, hakina hata kilomita 100 hapo kilipo, ni kilomita 0. Katika mambo yangu huwa sipendi kuzungushana sana. Napokukabidhi chombo tukaelewana, leta marejesho, naomba ulete marejesho kama jinsi tulivyoelewana. Sarungi, unanijua, ongea na rafiki yako vizuri. Pale inapotokea tatizo lolote tuwasiliane mapema, sio leo bosi kimetokea hiki, leo hali sio nzuri, chombo umeshinda nacho wewe huko. Hayo mambo katika usafiri wangu sitataka, katika biashara yangu sitataka. Takukabidhi leo chombo, marejesho naomba tuanze kesho jioni. Inapofika saa 4 niletee pesa yangu hapa bila kuchelewa hata dakika moja. Inapofika saa 4 niletee marejesho yangu, sitaki chenga chenga.
Ongela mume wangu jamani. Yaani hata siamini.
Asante.
Yaani sikutegemea kama nitapata taarifa nzuri kama hii siku ya leo. Yaani kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimechoka. Yaani kila kitu naomba kwa majirani, kila siku ni kusaidiwa, una shida na hichi, una shida na kile, ukagonge kwa jirani. Nakuwaga najisikia vibaya lakini nakuwa tu sina jambo la kufanya. Lakini kuanzia sasa maisha yetu yatabadilika. Natumaini na mimi nitaanza kusuka vizuri kama wadada wengine jamani. Na mimi nipendeze na hali yetu ya maisha hapa nyumbani pia yatabadilika. Lakini cha msingi ukienda huko kazini ukapata kilichokupeleka. Yaani hayo mambo mengine yote achana nayo. Kafate kilichokupeleka kazini. Mimi naamini ukifuata ambacho kinakupeleka kule, kila kitu kitakuwa sawa. Pia usisahau kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Maana Mungu ni muweza wa yote na usikate tamaa.
Nimekuelewa sana mke wangu, lakini pia nashukuru kwa uvumilivu wako kipindi chote hichi,
Usijali mume wangu.
kwa sababu ni wanawake wachache sana wanaweza kuendelea kuwapenda wapenzi wao wakati hawana kitu. Ila kitu nilichogundua, umaskini wa kwanza ni kutokufanya kazi. Kwa hiyo mi naamini kupitia kazi hii Mungu atatusaidia, maisha yetu yatabadilika.
Nakupenda sana mume wangu. Nilikuahidi nitakuwa na wewe katika kila hali. Haijalishi unacho au hauna, mimi nitakuwepo kwa ajili yako.
Sawa.
Kweli? Unanidanganya bwana.
Kweli mimi nitakuja.
Kwa mimi nikitafuta guest nikikupigia simu yangu moja unakuja, si ndio?
Acha mimi nipumzike.
Hivi Viola, unaniona mimi punguani, si ndio? Eh? Ushaniona mimi taira kwako, si ndio? Tumeongea vizuri tukaelewana jana kabisa kwa akili timamu kabisa, nakuuliza mara mbili mbili unasema sawa. Eh? Mimi nimeenda sasa hivi nakupigia simu yangu nakata. Alafu kibaya zaidi mimi nishalipia guest kabisa, nishatoa na hela zangu. Kama ulikuwa hutaki si ungesema bwana mimi sitaki, nisingeharibu gharama zangu.
Unadhani mimi napenda hayo mambo yote yanayotokea hapa? Eh? Ni shida tu, wala nisikufiche. Naomba nisamee tu kwa sababu umepoteza hela zako huko. Ukanisubiri na mimi sikutokea. Ni shida tu zinanifanya mpaka mimi napokea hela zako na kuahidi ahadi za uongo. Wewe mimi naanzaje kumsaliti mume wangu kwa sababu yako wewe? Au hujui kama mimi nina mume? Hujui kama nina mume? Naanzaje kumsaliti mume wangu? Hebu usinichanganye.
Ah, Viola nisikize bana.
Nini?
Hizo dharau unazoniletea. Kama ulikuwa unajua una mume wako, kwani 10,000 zangu unakula nayo una mmeo? Kwani usimle mmeo kama kweli?
Si umenipa mwenyewe? Kwani nilikutuma? Si una hiari ya kunipa au kukataa? Si umenipa mwenyewe kwa mikono yako?
Ah, subiri.
Wewe vipi bwana? Hebu niache.
Tutagombana kweli. Mimi nishakasirika ujue. Ina maana wewe ulikuwa unanitumia katika kipindi hiki kigumu.
Endelea.
Sasa hivi mshapata vikazi kazi unaniona mimi chizi, sio?
Sio kutumika tu. Kutumiana.
Ah, nisikilize sasa, nisikilize Viola.
Niache bana.
Nisikilize basi. Alafu mbona unapiga kelele mwisho tufumwe hapa?
Hivi si unajua mimi ni mke wa mtu eh?
Tulia basi, kwanza tunaongea.
Nitulie basi. Mume wangu.
We.